Kijana mdogo ya kidato cha tatu kutoka Isiolo Boys aliuawa jana jioni. Kisa na sababu mpaka saizi hatujajua. Juzi kuna mama naye aliuawa, hiyo na sababu yake, na kijana yetu na sababu yake. Ningependa kuapili kwa serikali ya Mheshimiwa President of Republic of Kenya, Mheshimiwa Ruto, waziri wa usalama, ni nini imekosekana katika kitengo ya sheria ya taifa la Kenya? Sisi kama watu wa Northern Kenya ama sisi kama watu wa Isiolo tunakuwa tukiuawa kiholela holela. Tayari tulikuwa tunauawa na waisi ya mifugo yetu, ambaye operation ambayo ilitangazwa hapa na waziri ya usalama ilishindwa kufanya kazi. Na ni kwa nini sasa inabidi sisi kuuawa ndani ya town, watoto wetu wanauawa ndani ya town? Hii ni jambo tunaikemea, hii ni jambo tunailaani, na tunaomba serikali itende haki, itoe uchunguzi kamili, tuelezwe chanzo ya kijana wetu kuuawa, mtoto ya kidato cha tatu katika Isiolo Boys Secondary School.
Leo hii sisi kama youth tuko na huzuni sana, mmoja wetu tumempoteza kwa njia ambaye ametendewa unyama. So sisi tunaomba serikali ifuatilie hii maneno, IPOA wako, CCTV footage imepatikana. Tunaomba serikali itufanyie haki, na sisi tunasema kama vijana akukaliki kama hiyo haki hiyo kijana haijapatikana. Tunaambiana tu ukweli, serikali ifuatilie hiyo kitu. Hiyo mtoto ametendewa unyama, ameuliwa 100 meter from police station. So tunataka haki itendeke, hiyo kijana haki yake ipatikane. Na kitu ingine, vijana, mimi nawaambia mtulie, mtulie mpaka serikali ifuatilie kitu. Kila kitu iko sheria, tunatumia sheria. Sisi kama hiyo haki ya kijana itapatikana within 3 days, tutafanya peaceful demonstration mpaka tupate haki yetu.
Cha kwanza, sisi tumehuzunika sana kama vijana, tumepoteza ndugu, tumepoteza rafiki, kijana mdogo wa kidato cha tatu. Na sisi kama vijana saa hii tumejiogopa kwa vifo. Kama kijana mdogo wa kidato cha tatu anauliwa, na sisi je? Sisi tumejiogopa, na ile kitu tunaomba kwanza, tunaomba haki itendeke, na wale wenye wamefanya hiyo dhulma tunaomba wachukuliwe hatua za kiserikali. Sisi we are responsible young people, na chenye tunaomba ni moja, tunaomba huyo kijana damu yake isiende tu hivyo, na si huyo kijana peke yake, vijana vyote, vijana wote wale wako wale wameipata shida kama hiyo yote, sisi tunaomba sheria ichukue mkondo wake. Na kitu kingine, siku hizi Isiolo vifo imekuwa mingi, vifo imekuwa mingi. Tunakuta kuna mama amefariki, tunakuta kuna vijana, unasikia kuna mtoto ametupa kocho. Tunaomba Bwana Murkomen, Bwana President, tafadhali tuangalie Isiolo vizuri.